Shalom, shalom watu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heavenly Embassy. Leo tunaenda kuangalia ndoto 10 kwamba utafanikisha kupata ndoa nzuri kirahisi sana. Inawezekana ni dada yangu upo kwenye uchumba na unahitaji mtu wa kukuoa, ila changamoto kubwa ni kwamba kila anayekuja anakurusha au anakuharibia maisha au anakosa mwendelezo au mnajikuta kwamba hakuna chochote kinachoendelea. Inawezekana umeshaomba maombi mengi, umeshafunga sana, umeshamwomba sana Mungu, lakini hujajua kama kweli Mungu ameshajibu maombi. Unapoona ndoto hizi 10, jua Mungu ameshajibu maombi na atakupa ndoa kirahisi sana. Kusoma kitabu cha Mhubiri sura ya 4 kuanzia mstari wa 9 mpaka 11, nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakwambia hivi kwamba afadhali kuwa wawili kuliko mmoja, maana watapata ijara njema kwa kazi yao. Kwa maana wakianguka, mmoja wao atamuinua mwenzake, lakini ole wake aliye peke yake aangukapo, wala hana mwingine wa kumwinua. Tena wawili wakilala pamoja, hapo atapata moto, lakini mmoja aliye peke yake tu awezaje kuona moto? Hilo ni swala ambalo Mungu amekuuliza. Lakini kitu cha pili ambacho nataka nikusomee ni Genesis 2:24, Mwanzo 2:24. Nami nasoma kwa jina la Yesu. Anakuambia hivi kwamba kwa hiyo mwanaume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Sasa ndoto hizi zinaonesha kwamba mnaenda kujenga mwili mmoja na si mke tena au mme, bali mmekuwa kitu kimoja. Ishara ya kwanza utakayoiona kwamba Mungu ameshajibu na utapata mchumba kirahisi na mwanaume au mwanamke kirahisi sana, kwanza ni kupokea zawadi ya surprise ndotoni, labda keki, labda maua. Ukiwa unachukua hiyo zawadi kutoka kwa mtu ambaye mpo kwenye uchumba, ukiona unapokea maua, zawadi ya keki, maua, ina maana hiyo ni ishara ya upatanisho ya mapenzi na connection. Lakini hiyo zawadi, je, umeipokea kwa mtu gani? Lazima uangalie, je, ni mtu unayemjua? Je, ni mtu ambaye mpo kwenye mahusiano? Je, ni mtu ambaye ni wa karibu yako? Hususan akitoa ile zawadi ya maua au zawadi ya keki, yule mtu ambaye mpo kwenye uchumba, ndugu yangu, hapo jua ndoa itanoga so muda mrefu. Hata kama unaona kwenye ulimwengu wa mwili hakuna kinachoendelea, lakini hakuna jambo ambalo Mungu anaweza kuoneshe alafu liwe ni uongo. Kumbuka ahadi za Mungu ni kweli, lakini pia ni amina. Ndoto ya pili ni ndoto umeolewa kwa mpenzi wako. Tofautisha kuolewa kwa mtu usiyemjua au kwa mtu ambaye si mpenzi wako, au umeshaoa, umeshaolewa lakini unashangaa ni kama unaolewa. Hivyo ni vitu vingine tofauti. Lakini ukiona upo kwenye uchumba na unajikuta unaolewa kwa mtu ambaye mpo kwenye uchumba, ndugu yangu, hiyo ndo fursa, jua Mungu ameshajibu maombi yako. Lakini ukijikuta unaolewa kwa mtu usiyemjua, hiyo unaolewa kwa jini mahaba au kwa giza ambayo linaweza liharibu maisha yako na uanze kupata vikwazo kwenye ndoa. Lakini ndoto ya tatu ni ndoto anakupa proposal. Ulishawahi kuona anakupa proposal, labda mnajadiliana mtaoana lini, mipango inaanza, michakato inaanza. Kwa hiyo ile michakato, upo kwenye ndoto, unaona una mtu ambaye ni mchumba wako, mpo kwenye michakato, ina maana hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu ataleta mtu so muda mrefu na mtaoana kirahisi. Lakini ndoto ya nne ni ndoto upo kwenye maandalizi ya ndoa. Ushawahi kuona upo kwenye maandalizi ya ndoa, labda ni mpango, unashangaa chakula kinaandaliwa, mapishi yanaendelea, na ukiulizwa, bana mnaenda kuoana na mtu fulani, ukiangalia mtu unayeenda kuoana naye ni yule mchumba wako. Oh, ndugu yangu, jua Mungu ameshagusa na ameshajibu maombi yako. Lakini ndoto ya tano ni ndoto umevaa pete ya uchumba, lakini ya mwanamume ambaye amekuchumbia, si mwanaume yote. Kama ni mwanaume humjui, hiyo ni ishara mbaya. Kama ni mtu yeyote yule ambaye humjui au umeshaolewa, unashangaa unavishwa pete, hayo ni maagano mengine. Lakini ukiona unavaa pete ya uchumba kwa mtu ambaye ni mchumba wako, hiyo ni ishara nzuri kwamba mnakoelekea ni sehemu safi salama, ambapo mtapata matokeo mazuri. Lakini ndoto ya sita ni ndoto inaonyesha kwamba mpo kwenye maombi ya pamoja. Ukiona ni mchumba wako ambao mpo kwenye mchakato wa kuoana, mpo kwenye maombi ya pamoja, hiyo ni ishara ya muunganiko, kwa sababu ndege wanaofanana siku zote wanaruka kwa pamoja. Lakini maandiko yanasema kwamba kuna uhusiano gani kati ya nuru na giza? Kwa hiyo ukiona kuna uhusiano, ina maana moja kwa moja hiyo ni nuru na nuru. Lakini pia Yesu mwenyewe akasema yule asiyekuwa kinyume na sisi yuko pamoja nasi. Kwa hiyo ukiona unaendana, unaomba pamoja na waliopo wawili watatu na Mungu yupo katikati yenu, ina maana hicho ni ishara ya kuonesha kwamba huyo mtu mtakuwa wote na mtaoana. Hata kama kwenye situation ya maisha ya kawaida mnaona kama una utofauti, mnaona kama mambo hayaendi, wewe unachotakiwa ni kuzidisha maombi, kwani Mungu ameshawaunganisha pamoja. Lakini saba ni ndoto unahama nyumbani kwa wazazi wako. Ukishaona ni mwanaume anahama nyumbani kwa wazazi wake, au wewe unahama nyumbani kwa wazazi wako, hiyo yaweza ikawa ni ishara kwamba Mungu anakuandaa, kwa sababu maandiko yameweka wazi kwamba huyu atahama kutoka kwa wazazi wake na ataenda na watakuwa kitu kimoja. Ndio maana ukisoma Genesis 2:24, Mwanzo sura ya 2 mstari wa 24, inaonyesha jinsi utakavyohama kutoka kwa wazazi wako na kukutana na mwenzi wako na kuwa kitu kimoja. Lakini ndoto ya nane ni ndoto unatungua matunda, labda ni maembe, labda ni papai, labda ni machungwa, au unatungua ndizi zilizoiva kwenye mti. Hiyo ni ishara ya wazi kwamba Mungu anaenda kukubariki kwa matunda ya ndoa, matunda ya uzao, matunda ya baraka, hususan kile kitu ambacho ulikuwa ukikiombea. Lakini ndoto ya tisa ni ndoto unafungua mlango ndotoni, lakini mlango mgumu. Unashangaa mlango ulikuwa ni mgumu kuufungua, mlango ni mgumu kuufungua, mwisho ukaufungua. Hiyo huwa ni ishara ya wazi kwamba Mungu atakupa mtu sahihi kwenye maisha, kwa sababu safari ya uchumba inakuwa na changamoto nyingi sana. Safari ya kuja kutengeneza ndoa huwa ina mawimbi makubwa sana. Kwa hiyo Mungu anakuonyesha kwamba ule mlango uliokuwa umefungwa, labda ni kwenye mahusiano, ina maana Mungu ameshaufungua na utapata mtu kirahisi na mtaoana kirahisi. Lakini 10 ni ndoto ya nywele ndotoni. Ukiona mwanamke unaona nywele ndotoni, unaziona nywele, achana na ile kusukwa au kunyolewa au kufanywa nini, hapana. Chukulia unaona ni mwanamke nywele ndotoni, labda unaona nywele zako unaziweka vizuri, au unaona mtu ana nywele ndefu nzuri, hiyo huwa ni ishara ya heshima, kwa sababu nywele huwa ni ishara ya utukufu wa Mungu kwa mwanamke. Kwa hiyo sasa ndio maana unashangaa nywele huwa inampendezesha mwanamke, na mwanamke akinyoa kipara au akinyoa, unashangaa sura yake inabadilika, mvuto unapotea. Kwa hiyo ukiona hivyo, ina maana ni maandalizi ya kuja kuolewa na kuwa na afya njema. Unachotakiwa ni kuchukua hatua ya kiimani na kuzidi kumwomba Mungu na kujiweka safi na kutengeneza tabia inayovutia ili Mungu amlete mtu sahihi kwenye maisha yako. Hakikisha unapoota hivi, funga mfungo wa siku 3 masaa 12. Mwambie Mungu kwamba akupe mtu sahihi kwenye maisha, lakini pia afanye mchakato kwamba yule ambaye Mungu amemwandaa asitulie, asilale, asisinzie, achukue hatua na ili mambo yaweze kuendelea. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. Mwanamke, jitunze ili Mungu awe pamoja nawe ili akupatie mtu sahihi kirahisi sana. We love you. Be a shining star in Jesus' mighty name. Amen. Shalom.